Cheki, before diesel engines, wase walikuwa watumia steam engine. But zilikuwa na issues kadhaa. Zilikuwa bigi, slow, na zilikuwa thirsty for water kuliko ngamia in the Sahara Desert. In 1892, a German engineer alichange everything. Rudolf Diesel aliinvent engine hainid external ignition kama petrol engines na haikuwa inahitaji maji consistently kama steam engines. Instead, hiyo engine ilikuwa inatumia compression ignition. Ilikuwa fuel efficient, cheaper to run na ilikuwa powerful VZ. And so, ilikuwa perfect for ships, trains and heavy machinery. In 1913, Rudolf Diesel alidisappear kisaitanically akiwa kwa ship. Wase wengine hudai alikuwa assassinated kwa sababu engine yake ilikuwa na threaten big oil companies, na wase wengine hudai alijitupa kwa maji. But whatever ilimhappenia, invention yake bado ina power the world to this day.